My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love.
Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa tujifunze ni kwa habari ya kufanikiwa kwenye swala zima la kiuchumi. Amen. Na kwenye kipengele hicho ambacho Mungu ametupa tujifunze, tumeweza kuangalia mambo mengi humo ndani, lakini tukafika kwenye kipengele juu ya kufanya maombi ya vita ambayo yatatuingiza kwenye hema za wanyang'anyi ama hema za wapokonyi kwa lengo la kurudisha vitu vyetu ama kurudisha ahadi zetu ambazo Mungu alikuwa ametukusudia. Kumbuka ya kwamba mfumo ambao tunaomba ni maombi ya vita, na usiingie kwenye vita kama hutopata faida, kwa sababu watu wanapoingia kwenye vita wanaingia kwenye vita ili wapate faida. Amen. Ndio maana utasikia neno linalotumika, wakateka nyara, wakagawanya nyara. Ili ni neno ambalo linatumika, lakini ikiwa ni matokeo ya ushindi baada ya vita, ikiwa ni matokeo ya ushindi baada ya vita. Ibilisi anapopigana nasi hapigani kwa hasara, anapigana pakiwepo na vitu ambavyo anawinda. Kwa hiyo anapigana ili aweze kupata faida. Na wewe unapoingia kwenye maombi ya vita, hakikisha ya kwamba usipigane kwa hasara, pigana kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 ule mstari wa 19 utaona anazungumza ya kwamba wafalme walikuja wakafanya vita. Ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido. Hawakupata faida yoyote ya fedha. Hawakupata faida yoyote ya fedha. Walipigana vita lakini hawakupata faida. Kwa hiyo watu wanapoingia kwenye vita, wanaingia vitani wakitegemea kupata faida. Ewe mwambie jirani yako, shetani hafanyi kazi ya hasara. Mwambie tena, shetani hafanyi kazi ya hasara. Mwambie tena, shetani hapigani kwa hasara. Kwa hiyo anapigana akiwa anategemea baada ya kushinda kuna vitu ambavyo atavipata au kuna vitu ambavyo ataviteka. Na ndio maana kwenye somo ambalo tulijifunza juzi tuliweza kutazama juu ya maisha ya mtu ambaye ameshikwa na wanyang'anyi, lakini huyu mtu aliandaliwa ama na kutengwa kuwa mji wa makimbilio. Na niliweza kueleza kwa undani kwa mujibu wa kitabu cha Torati ile sura ya 19 jinsi ambavyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli wanapoenda kuingia kwenye ile nchi ambayo aliwaahidi kuwapa, waitenge miji mitatu, na ile miji mitatu itakuwa ni miji ya makimbilio, miji ya makimbilio. Na Kwa nini ikawekwa kuwa miji ya makimbilio? Maanake kuna wakati ama kuna majira ambayo labda mtu atakuwa ameua bila kukusudia au amekuwa na hatia ya mauti. Sasa akiwa anatafutwa kuuawa, pawepo na mji ambao atakimbilia. Na ukisoma maandiko utaona ya kwamba walipokuwa wanakimbilia hapo walikuwa wanapokea uponyaji au wanaondolewa ile hatia ya mauti. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ni mji wa nini? Wa makimbilio. Nikazungumza katika Agano Jipya, mji wa makimbilio ni Kristo Yesu. Ya kwamba wote ambao tumemkimbilia Kristo Yesu tumekuwa salama. Ya kwamba mji wa makimbilio ni Kristo. Tumetoka na magonjwa yetu, tumekimbilia kwa Yesu, tumeponywa. Tumekuja na laana ambazo tumezibeba kwenye familia zetu, tumeenda nazo tumezipeleka kwa Kristo, tukaponywa na laana. Tumeenda na umaskini wetu kwa Kristo, akafanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo Kristo Yesu ni mji wa makimbilio. Mwambie jirani yako, Kristo Yesu ni mji wa makimbilio. Mwambie tena. Mwambie tena. Kwa hiyo Kristo Yesu ni mji wa makimbilio. Kristo Yesu ni mji wa makimbilio. Lakini Kristo Yesu anapokuja kwenye maisha ya mtu, huyo mtu aweza kugeuzwa na kufanywa kuwa mji wa makimbilio maadamu ndani yake amewekewa na Mungu vitu vya kuwasaidia watu ama kuwasaidia wahitaji. Haleluya. Haleluya. Labda niseme hivi kwa wale labda ambao hawakuwepo kwenye somo ambalo tulijifunza hapo nyuma. Mfano, wana wa Israeli walipopita kwenye shida ya kivita wakati mrefu, na wakapita kwenye hali ambayo haikuwa njema kwa ajili ya mfumo wa maisha yao, na maandiko yanasema ya kwamba wakaenda kumwomba Bwana kwa sababu ya hali ambayo walikuwa wanayopitia, wanapigwa na maadui, na maandiko yanasema kwamba walipomuomba Bwana, Bwana akawainulia Mwokozi. Hebu sema, Bwana akawainulia Mwokozi. Rudia tena. Rudia tena. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana akawainulia Mwokozi. Na Mwokozi ambaye aliinuliwa hakuwa Mwokozi Yesu, alikuwa Mwokozi mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuwa Mwokozi Yesu, alikuwa ni Mwokozi mtu. Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, utasoma kwa muda wako, lakini utaona ya kwamba walipokuwa wanamlilia Bwana, walipokuwa wanapita kwenye nyakati ngumu, walipokuwa wanapita kwenye majira magumu, maandiko yanasema ya kwamba Bwana akawainulia Israeli Mwokozi. Akawainulia Israeli Mwokozi. Na yule mtu aliyoinuliwa anaweza akawa labda ni Manoa ambaye aliinuliwa, ama Samsoni aliinuliwa, na maandiko yanasema ya kwamba Bwana akawainulia Mwokozi. Alikuwa ni Mwokozi mtu wa kawaida ambaye ndani yake Mungu amemwekea uwezo wa kuwasaidia Israeli kuvuka mahali, ambaye ndani yake Mungu amemwekea huyo mtu uwezo wa kuwavusha Israeli kwenye eneo ambalo wamekwama. Kwa hiyo kama walikuwa wanamlilia Mungu, Mungu aliwekeza vitu vyote ambavyo vingehitajika kuwasaidia Israeli kutoka hapo, aliviwekeza ndani ya mtu, afu huyo mtu akaletwa kwao. Kwa hiyo hakuletwa kwao kama mtu, aliletwa kwao kama nani? Kama Mwokozi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo wakati vita vinapiganwa, wakati adui amesimama, Mwokozi ndiye aliyekuwa anategemewa alete wokovu juu ya watu wao. Mwokozi ndiye alikuwa anafanya nini? Anategemewa. Na kwa nini anategemewa? Kwa sababu Mungu ameweka ndani yake Vitu vya uokozi kwa ajili ya hao watu. Amina. Amina. Maana yake kwa tafsiri nyingine, kama Israel walikuwa wanapita mahali pagumu, mfano labda kama vile ambavyo Eliya mtumishi wa Mungu alikuwa anapita mahali pagumu kwenye swala labda la kiuchumi baada ya kufunga mvua ile miaka mitatu na miezi kadhaa. Alipokuwa anamuomba Mungu, maandiko yanasema ya kwamba kunguru alimletea chakula na hivi baadaye akaenda kwa yule mwanamke Mshunami. Tuko pamoja? Na alichohakikisha Mungu ya kwamba aliwekeza ndani ya yule mwanamke kitu ambacho kingeweza kumsaidia mtumishi wake. Amina. Ili asimame kuwa wokovu kwenye majira ambayo Eliya alikuwa anapita au kwenye majira ambayo Elisha alikuwa anapita. Kwa hiyo aliwekeza kitu ndani yake kitakachosababisha awe wokovu kwenye suala la nini? La chakula. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo kwa ajili ya Eliya. Kwa hiyo Mungu anapomwangalia mtu ama anapomfanya mtu kuwa mji wa makimbilio, maana yake anaweka vitu vyote ambavyo watu watavihitaji watakapopita kwenye shida, ataviweka kwa huyo mtu ambaye ni nini? Ni mji wa nini? Wa makimbilio. Tuko pamoja eh? Mfano, labda watakuja watu ambao wana njaa, ambao tupaswe kuwaambia wakaote moto, sawa? Lakini kinachotokea ndani yao, ndani yako, maana yake Mungu atawekeza chakula kwako, kwamba hao watu watakaoletwa kwenye maisha yako wakute tayari kuna chakula kwenye maisha yako ambacho utawasaidia wao, ingawa na wewe utapata cha kukutosha, lakini utakuwa unacho cha kuwasaidia na nani? Na hao ambao Mungu atawaleta, kwa sababu wewe ni mahali pa kukimbilia kwenye suala la nini? La chakula. Amina, amina, amina. Kama Mungu amekuweka kuwa mji wa makimbilio kwa ajili ya mambo ya kiroho, maana lazima Mungu awekeze ndani yako nguvu itakayokusaidia wewe, lakini pia nguvu ambayo itawavusha wengine ambao Mungu atawaleta, kwa sababu wewe ni sababu ya wokovu kwenye mfumo wao wa kiroho kwa ajili ya mahali ambapo wamekwama. Haleluya. Bwana Yesu asaidie. Wanakuja watu wengine ambao Mungu anautenga huyu mtu, anamtenga huyu mtu kumfanya mji wa makimbilio, anawaleta labda mji wa makimbilio kwenye suala la kiuchumi. Watakuja watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mdogo, watakuja yatima na wajane ambao wengine wanahitaji fedha wasome, wamekwama mahali fulani kwenye suala la kiuchumi, waende shule. Atakachokifanya Mungu kwa mji wa makimbilio, atahakikisha ya kwamba anaupa nini? Anaupa fedha huo mji, ama huyo mtu Mungu atahakikisha ya kwamba anampa nini? Anampa fedha. Kwa hiyo atakuwa na fedha. Kwa hiyo mji wa makimbilio ni mji ambao umejawa na kila uhitaji. Haleluya. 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 Mji wa makimbilio ni mji ambao Mungu anawekeza. Kama ni kwenye swala la kifedha, anawekeza fedha. Kama ni kwenye swala fulani, Mungu anawekeza kitu hapo. Hawekezi tu kwa sababu nyingine, anawekeza kwa sababu ni mji ambao umekusudiwa wazazi wakimbilie, ndugu wakimbilie, watu mbalimbali wakimbilie. Umefanywa kuwa mji wa makimbilio. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo umefanywa kuwa mji wa makimbilio kwa ajili Mungu. Umefanywa kuwa mji wa makimbilio kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 104 ule mstari wa 16 anasema hivi: miti ya Bwana nayo imeshiba. Miti ya Bwana nayo imeshiba. Hebu sema miti ya Bwana nayo imeshiba. Rudia tena. Anasema miti ya Bwana nayo imeshiba. Imeshiba. Mierezi ya Lebanoni ulioipanda, ndimo ndege wafanyapo vitundu vyao, na kolongo na misonobari ni nyumba yake. Utaona pale anazungumza na vitu vingine ambavyo vyote vinakaa hapo. Na kuonyesha hapa nini? Anasema nataka uone ya kwamba mti wa Bwana umeshiba. Hebu sema mti wa Bwana umeshiba. Rudia tena. Sasa hapa anaposema ya kwamba mti wa Bwana umeshiba, mti ni mtu kwenye tafsiri ya kiroho. Mti ni mtu. Mti wa Bwana umeshiba. Lile neno kushiba ni sifa ama ni neno ambalo linatuonyesha ya kwamba kuna vitu ambavyo vimewekwa ndani ya huo mti. Kwa hiyo anaposema mti wa Bwana umeshiba, tafsiri ya mti ni mtu. Ameshiba maana yake amejazilishwa mema. Kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 92 anapozungumza juu ya mwenye haki atastawi kama mtende, naye atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyua za Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watakuwa na utomvu tena watakuwa na ubichi. 13. Waliopandwa katika nyua za Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hata wakati wa uzee. Watakuwa na ubichi tena watakuwa na utomvu. Kule anasema ya kwamba mti wa Bwana umeshiba. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kujazilisha mema mti wake. Haleluya. Ambao umetengwa kuwa mji ama mtu wa kukimbiliwa ama mji wa makimbilio. Kwenye kitabu cha Yeremia, nikuonyeshe hapa. Kwenye kitabu cha Yeremia kwenye sura ya 50 na sura ya 52, nikuonyeshe hapa 52, kitabu cha Yeremia 52, Yeremia 52. Angalia anachosema hapa ule mstari wa 15. Kisha Nebukaradani amiri wa askari walinzi akawachukua wafungwa baadhi ya watu waliokuwa maskini na mabaki ya watu walioachwa katika miji, nao wale walioasi na kumkimbilia mfalme wa Babeli. Hebu sema na kumkimbilia mfalme wa Babeli. Rudia tena. Ambaye Nebukadreza ndiye aliyekuwa mfalme wa wapi? Mfalme wa Babeli. Ambao ukisoma kwenye kitabu cha Danieli utaona ya kwamba anapoonyesha juu ya Nebukadreza anasema ya kwamba ile ndoto ambayo aliota, aliona mti ambao huu mti ulikuwa ni mkubwa sana na ulikuwa umefika juu mawinguni na ulikuwa una matawi makubwa sana, na kwenye yale matawi ndege walikuja wakajenga viota vyao, wanyama wa kondeni nao walikuja wakapata kimvuli kwa ule mti, na vitu mbalimbali mbalimbali vilikuja vikapata malisho kupitia kwenye ule mti, akiwa anaonyesha nguvu aliyowekewa ya kiuchumi kwa kiwango ambacho anaposema ndege amaanishi ndege wa kawaida hawa, anamaanisha watu. Anapozungumza ya kwamba wanakuja kufanya kiota, maanake wanakuja kufanya maskani hapo, wanakuja kufanya makao hapo. Maana yake kwa tafsiri nyingine, Mungu alimwekea kitu ili watu waweze kukimbilia hapo, watu waweze kupata hapo. Ni sawa hivi, kuna watu hapa wanakaa na watu kadhaa majumbani mwao. Labda unaishi na watoto wa baba mkubwa, unajua unakaa mjini, na wao wanajua unaishi hapa mjini, unaishi mjini, na wao wanajua ya kwamba mjini kwako mambo ni safi. Kwa hiyo wengine wanatoka tu kule vijijini, sisi tunaenda kumsalimia mama mkubwa.
Wanakuja wanakaa pale, unakuta kwenye familia una watu wanne zaidi, una watu watano zaidi, wamekuja wamekaa hapo, watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mdogo, huyu na huyu, na wote wanakuja wanaishi au wanakutegemea wewe. Kwa hiyo wanakuja kwako. Sasa wataishije kwako? Kama wewe ni mji wa makimbilio, lazima Mungu akutengenezee mazingira ya kiuchumi yatakayosababisha watakapokuja au atakapowaleta au watu, pawepo na chakula cha kuwatosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pawepo na vitu ambavyo utakavyoweza kuwasaidia, Unawasaidia wewe kama mji wa makimbilio. Na ndio maana ni lazima sasa Mungu akushibishe. Hebu sema, Mungu anishibishe. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo huo ni mji wa makimbilio. Na mji wa makimbilio lazima Mungu autendee kwa ukarimu au autendee mema, aupe wema ambao wengine wanaweza wasiwe nao, lakini wema umewekwa kwako kwa sababu wewe ni mji wa makimbilio. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo alipoambia itengwe miji mitatu, maana yake kwenye familia vivyo hivyo inawezekana kabisa watu wakatengwa. Neno kutenga miji mitatu ni kuwaweka watu wakfu au kuweka huo mji wakfu kwa ajili ya kazi maalum. Ndio maana akatumia lile neno pale, itengeni miji mitatu, kuiweka wakfu miji mitatu kwa ajili ya kazi maalum. Ama kwenye familia kutengwa ama kuwekwa wakfu, maana yake watengwa kwa ajili ya saa ambayo watu watateseka. Wanatengwa, na wakati wanatengwa au wanawekwa wakfu, wakiwekewa kitu cha ziada ambacho wengine hawana kwenye familia. Wanawekewa kitu cha tofauti ambacho wengine hawana kwenye ukoo. Anawekewa kitu cha tofauti ambacho wengine hawana hata kwenye hiyo jamii au kwenye hilo kabila. Kwa hiyo huyo mtu anatengwa kuwa mtu wa saa fulani. Maandiko yanazungumza juu ya wana wa Israeli na jinsi ambavyo waliteseka wakati wanaishi kwenye majira ya njaa. Yule ambaye alikuwa ametengwa na Mungu na ndani yake akawekewa kitu cha kipekee ambacho kupitia kile kitu atakuja kwa sababu ya wokovu kwa watu wengine. Na kwa sababu mara nyingi sana watu ambao ni miji ya makimbilio huwa sio rahisi pia kuwafahamu kwa sababu ya aina mbalimbali ya vita na vitu kadhaa wanavyokutana navyo, lakini sio rahisi kuelewa. Kwa hiyo wale wana wa Yakobo hawakumuelewa ya kwamba katikati ya familia yao kuna mtoto ambaye yupo katikati ya familia na ameletwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuwasaidia ili waweze kuvuka mahali fulani. Ameletwa kwa sababu ya wokovu kwenye majira fulani ya njaa, na hawakujua. Na kwa sababu hawakujua, na Mungu aliwaonyesha dalili mapema, aliwaonyesha dalili mapema ya kwamba huyu mtoto ni tofauti na watoto wengine kwa sababu ana kitu cha tofauti. Na akawa anajaribu kuwaeleza ya kwamba mara, ndugu zangu, leo nimeota ndoto. Nimeota ndoto ya kwamba mwezi na nyota vilikuwa vinanipigia magoti mimi. Alipokuwa anawaeleza, maandiko yanasema ndugu zake wakamchukia, lakini wazazi wake wakaliweka jambo hilo moyoni, wakijiuliza, inawezekana siku moja mimi, baba na mama tukapiga magoti juu ya kwa huyu mtoto wetu. Wakalichukua lile jambo wakaliweka ndani ya moyo, lakini ndugu wakamchukia. Kwa hiyo ikasogea hivyo, ikaenda hivyo, wakataka kumuua. Sasa wanatafuta kuua, hawajui ya kwamba wanaua mji wa makimbilio. Wanatafuta kuua, walikuwa hawajui ya kwamba Wanaua mji wa nini? Wa makimbilio. Wanatafuta kuua, hawajui ya kwamba wanaua mji wa nini? Wa makimbilio. Kwa hiyo siku zikasogea, wametafuta njia za kumuua, baadaye ikashindikana, wakaamua kumuuza. Wakaua maisha yake kwenye ulimwengu wa roho kwa lengo la kuua ile nia iliyobebwa ndani ya Yusufu ya kwamba ni mji wa makimbilio. Wakatengeneza mauti kwenye ulimwengu wa roho. Na walipotengeneza mauti kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu ambavyo vikaja vikatokezea, ambavyo maandiko yanazungumza ya kwamba baada ya hapo akachukuliwa, akapelekwa moja kwa moja, akauzwa na akanunuliwa kwenye familia fulani. Alipochukuliwa kwenye ile familia, soma maandiko, Biblia inasema ya kwamba alafu ile familia wakaanza kubarikiwa kwa kiwango ambacho walijua ya kwamba kuna mtu ambaye yuko kwetu na maisha yetu yamebadilika na uchumi wetu umebadilika na vitu vyetu vilikuwa viendi sasa vinaenda, sio kwa sababu ya mimi baba na mimi mama, lakini kuna mjakazi ambaye tumemnunua, tumemleta kwenye nyumba yetu, amebeba kitu ambacho ni cha kipekee, ambacho kilisababisha ile familia yote kuweza kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kwamba ndugu zake walikuwa wanatafuta kumuua, hawakujua ya kwamba walikuwa wanaua bali perazimu yao. Hawakujua ya kwamba wanaua mahali pa mji wa makimbilio yao. Nyamaza. Bwana Yesu atusaidie. Hawakujua ya kwamba wanaua mji. Hawakujua ya kwamba hawapigani na mtu, wanapigana na mji. Na huo mji ni mahali pao, ni upenyo wao, ni ustawi wao, ni hatua zao, ni maongezeko yao, ni mazidisho yao, ni afya yao, ni uzima wao, hata kutembea. Kuna wengine miji ya makimbilio imebeba uhai wa familia, ya kwamba bila yeye huyo mtu wengine wangelikufa. Ibilisi angelikuwa na uwezo wa kuua kila mmoja, angeua baba, angeua mama, angeua watoto fulani, lakini kwa sababu ya uwepo wa huyo mtu ambaye amewekwa kama mji wa makimbilio, wanaishi kwa sababu ya maombi yake. Bwana Yesu atusaidie. Wanaishi kwa ajili ya maombi yake. Wanaishi kwa ajili ya maombi yake. Wanaishi kwa ajili ya maombi yake. Sio kama mtu, ni mji wa makimbilio, ni mahali ambapo kupitia yeye wengine wanaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawakujua ya kwamba wanauza mji wa makimbilio. Ndio maana Misri walionunua ule mji, waliompokea Yusufu alipoenda kule, sio tu familia ya Potifa ilifanikiwa, nchi yote ya Misri ilifanikiwa, kwa sababu hawakujua ya kwamba wameuza mji wa makimbilio. Wameuza mji wa makimbilio. Wameuza mji wa makimbilio. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mji. Kwa hiyo walipouza, ulipoondoka, ulienda na neema yote, ulienda na yale mafanikio. Wakaanza kule kustawi. Nchi ya Misri ikaanza kustawi. Nchi ya Misri wakapata vyakula, wakakusanya vyakula. Wale watu ambao walipewa mji baadaye wakaanza kuteseka. Kwa nini? Wameuza mji wa makimbilio. Hapakuwa na namna ambavyo wangeweza kulipona isipokuwa wameenda kufuata mji wa makimbilio kule ulipo. Kwa hiyo Lazima waende Misri. Kwa nini? Kule ndipo ambapo walipouzia mji wa makimbilio, na ule mji wa makimbilio umekuwa umeshibishwa, umeshiba. Mji wa makimbilio umeshiba. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wanapigana na nani kwenye maisha yako? Wanaweza wakahisi wanapigana na mtu. Wanaweza wakahisi ya kwamba wanapigana na mdogo wao ama dada yao ama kaka yao. Wanaweza wakapigana na mtu wakafikiria tunapigana na mtu fulani tu wa kabila fulani, kumbe hawajui ya kwamba kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wewe si fulani wanaomjua. Huyu si mtoto wa baba mdogo au mtoto wa mama mkubwa. Huyu sio fulani, huu ni mji ambao kuvuka kwao unautegemea mji huu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana jana nilikueleza kidogo kuachiliwa kwa mji wa makimbilio. Kwa sababu mji wa makimbilio hausifiki kwa kuwa mji, unasifika kwa kitu kilichobebwa na huo mji. Ya ndio maana nasema huo mti wa Bwana umeshiba, ya kwamba mti wa Bwana umebeba chakula. Kwa hiyo mti wa Bwana ama mji wa makimbilio husifika kwa kitu kilichobebwa na huo mji. Mji wa makimbilio hauwezi ukawa na nyota ya kikawaida. Unaweza ukaunganisha nyota za watoto 20 kwenye familia, alafu inakaa juu ya mtu mmoja ambao ni mji wa makimbilio. Kwa sababu lazima mji wa makimbilio utofautishwe na watu wengine na miji mingine. Mji wa makimbilio unatofautishwa na kitu kilichobebwa na huo mji, kitu ambacho huyo mtu amebeba. Ndio maana kama Mungu amemweka mtu awe mji wa makimbilio kwenye suala la kiuchumi, lazima Mungu ampe nyota ambayo ni tofauti na wengine wote. Yesu aliletwa kuwa mji wa makimbilio. Ijapokuwa Mariamu alikuwa na watoto wengine ambaye alikuja kuwazaa, lakini hakuwa na mtoto aliyekuwa amebeba kitu kama cha Yesu. Yuda ambaye alikuwa mdogo wake Yesu, na wengine na wengine ambao walizaliwa na watoto wa kike ambao walizaliwa baada ya Yesu kuzaliwa. Hakuna mtu aliyeweza kubeba kitu ambacho Yesu alikuwa amebeba. Maana alikuwa na kitu ambacho ni cha kipekee ambacho wengine walikuwa hawana. Ambayo jambo hili Mungu anapotaka kuleta neema kwenye familia, wanaweza kukuta kwenye familia kuna watoto 9 ama 10 ama kuna watoto 5 ama kuna watoto 3, lakini yuko aliyebebeshwa kitu ambacho ni cha kipekee. Yupo alibebeshwa kitu ambacho ni cha kipekee, ambacho kwenye masuala yao ya kimaisha lazima huyu mtu awe ana kufanikiwa tofauti na wengine. Na kinachoumiza moyo wa Mungu ni hapa, ule mji wa makimbilio ambao unapaswa kufanikiwa tofauti na watu wengine, huo mji wa makimbilio huwa Ibilisi anauwinda kwa sababu anajua huo mji ndio uliokuwa umekusudiwa ili kuwa sababu ya wengine kuvuka. Kwa hiyo huo ndio unalengwa. Yani elewa, yani hivi, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Soma maandiko yako. Pita kwenye Biblia, angalia.
Angalia wanawake wengi ambao walikuwa matasa, au angalia watoto wengi ambao walizaliwa na wanawake ambao walikuwa matasa, walikuwa wa namna gani? Anza kuanzia kitabu cha Mwanzo, anza kwa Ibrahim. Kwa sababu unajua Sara alikuwa ni tasa, lakini na Mungu alikuwa anataka mtoto atakayepita kwa Sara. Kwa nini Sara alikuwa tasa? Wakati huo kwa Sara alikuwa amekusudiwa apite nani? Isaka. Kwa nini Rebeka alikuwa tasa? Na kwa Rebeka nani alikuwa amekusudiwa apite? Angalia kwa Elizabeti alikuwa tasa, na kwa Elizabeti nani alikuwa amekusudiwa apite? Yohana. Angalia kwa Manoa, mke wake alikuwa tasa, nani alikuwa amekusudiwa apite? Kwa hiyo ukisoma maandiko pita, angalia wengi ambao walikuwa matasa walikuwa wamekusudiwa kwa ajili ya kuleta watu ambao si wa kikawaida. Ilikuwaje wakawa matasa? Ibilisi alijua ya kwamba Mungu anatafuta, atapitisha mtu hapa ambaye atakuwa ni mji wa makimbilio. Kwa hiyo akatangulia kukaa kwenye tumbo la Sara ili alete utasa. Kwa nini? Alijua ya kwamba atakayezaliwa kupitia kwenye hili tumbo hapa atakuja kuwa ni sababu ama ni njia ya Kristo kuja juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo akatangulia akaweka utasa. Watu wengi sana ambao wamekusudiwa kuwa mji wa makimbilio wameharibiwa, wamepokonywa nyota zao. Kwa hiyo wamebaki kuwa ni watu wa kawaida kawaida, wamebaki kuwa ni watu ambao maisha yao ya kiuchumi hata wao wenyewe hawajiwezi, lakini hawajawekewa maisha yao kuwa hivyo. Waliwekewa maisha yao yawe wawe wa kutegemewa, lakini kwa sababu hawakujua, na Ibilisi alitangulia akaenda akawanyang'anya, akanyang'anya maisha yao, akawanyang'anya kile walichobebeshwa, ambacho ndicho ambacho kilikuwa kinawatofautisha huyu na huyu, hicho walichobebeshwa. Kama alikuwa amewekwa, amepewa nyota ambayo ilikuwa ni nyota ya kipekee kwa ajili ya kufanikiwa kwake kiuchumi, unakuta kile kitu kinaondolewa. Kwa hiyo anabaki kuwa ni mtu wa kawaida, anatafuta chakula, anakula, anaishi tu hivyo. Wengine wamejikuta kwamba wanakuwa ombaomba ama wanakuwa wahitaji kwa watu, ili hali yeye ndo alipaswa kuwa mtu ambaye alikuwa anapaswa kutoa msaada. Kristo Yesu atusaidie. Nataka niwaambie, hakuna kitu ambacho Mungu anakitamani kama miji ya makimbilio irudishiwe fahari yake. Na hakuna kitu ambacho Ibilisi anachukia kama kugusa miji ya makimbilio. Na hizi ni siku za mwisho. Lazima miji itengwe, no way out. Hakuna namna ambavyo tunaweza tuvikachwa. Lazima hii miji itengwe. Lazima hii miji itengwe. Lazima hii miji itengwe. Iliyotengwa kwa ajili ya uzima wa wazazi, kufanikiwa kiuchumi kwa ukoo. Saa nyingine inawekwa kwa mmoja. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mji uliotengwa ya kwamba kwa huyu hapa Mungu anawekeza ndani yake nguvu za kiroho za kuweza kusababisha wengine wanakuwa hai. Hujanielewa? Yaani nasema hivi, kuna watu ambao ndani yao wamebeba uhai, au wao ni kinga ambazo zinamzuia ibilisi kufanya uharibifu wa kimauti. Kuna mtu alikuwa amenitumia message akaniambia, mtumishi, ninakiri singelikuwa madhabahu ya Adonai ningekuwa nimekufa. Maana yake ni nini?
Ni vitu vingapi ambavyo vingelikuwa vimeuawa? Ni watu wangapi ambao wangelikuwa wamekufa kwenye familia bila huyo mtu? Siku moja nilikuwa naomba Mungu akanionyesha mtoto ambaye yuko kwenye familia. Alafu Mungu akaniambia huyu hapa amebeba uhai wa wazazi wake. Ya kwamba bila huyu hapa Ibilisi alikuwa amekusudia kumuua mama yake. Kwa hiyo mama yake anaishi, lakini haishi kwa sababu yeye, anaishi kwa sababu kuna mtu ambaye yuko hapo ameshikilia uhai wake. Ameshikilia uhai. Ameshikilia uhai wa familia. Wengine wameshikilia malango ya imani, wanamjua Mungu kupitia huyu. Mungu atusaidie. Hebu nyosha mikono yako. Unaweza usielewe. Funga macho yako, nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele. Ningeweza kukueleza miji ya makimbilio inavyokuwa tangu wengine wakiwa wadogo, wakiwa watoto. Hii miji ya makimbilio ilikuwa inajionyesha. Inajionyesha. Na bahati mbaya huwaga haijionyeshi kwenye mazuri, inajionyeshaga kwenye dhoruba. Kwa sababu ibilisi huwaga na uindaga kuiua hiyo miji ya makimbilio mapema. Anatafutaga kuiua mapema. Ndio maana kuna historia nyingine za watu ambazo zinakuwa ngumu. Ameponea ponea kufa sio mara moja. Wengine ile kuzaliwa tu, wamezaliwa familia ikapita kwenye shida. Wengine wamezaliwa tu familia ikapita kwenye umaskini. Wengine wamezaliwa tu kwenye hiyo familia, familia imepita kwenye shida fulani. Kwa nini? Kwa sababu sio mtu amezaliwa, ni mji. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba wakati mtoto wa Isaka, watoto wa Isaka wakiwa tumboni, wakati wanapita kwenye shida, walipoenda kumuuliza Bwana, Bwana hakuwajibu ya kwamba kuna watoto wawili, akawaambia kuna mataifa mawili. Kuna mataifa mawili yako tumboni. Na Ibilisi alikuwa anatamani kuyaua hayo mataifa huko huko tumboni. Lakini neema ya Mungu imesababisha angalau unaishi mpaka sasa. Lakini kule kuishi haimsababishi shetani kuteseka kama unaishi ukiwa umeondolewa kwenye vile ulivyowekewa. Inaanza kumsumbua shetani unapoenda kudai kukaa pale, kubeba vile ulivyokusudiwa vibebe. Jesus. Baba, angalia mikono hii iliyonyoshwa. Yuko Yusufu hapa. Yuko Yusufu hapa. Yuko Yusufu mahali hapa, ambaye ni mji wa makimbilio. Ni mji wa makimbilio kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia. Hautambulikani, hauonekani, kwa sababu umenyang'anywa vitu vyake. Ninauleta mji huu mikononi mwako. Angalia mikono ya huu mji imegeuzwa. Uliweka kwenye huo mji wa makimbilio vitu vya thamani mikononi, wamebadilisha, havipo kwenye mikono tena. Anaishi maisha ya mateso, anaishi akitegemea kuomba apate kazi, lakini Ulimweka ili aajiri wengi. Umemweka aajiri wengi, lakini amenyang'anywa. Hana kampuni, hana chochote, anaishi akiomba kupata ajira. Uliweka kwenye mikono yake, uliweka kwenye mikono yake, uliweka kwenye mikono yake awavushe watu wengine, lakini tazama, yeye ndo anasubiri kuvushwa, anasubiri kuvushwa, anasubiri kuvushwa, anasubiri kuvushwa. Vita vimekuwa vikubwa kwake mpaka mji unafika mahali unatamani ufe. Mungu sikia kutoka mbinguni. Mungu sikia kutoka mbinguni. Sikia kutoka mbinguni. Ni sawa amechoka, ni sawa anatamani kufa, lakini yeye ni nani? Ni mji. Ni mji. Wanaona hauna faida hata ya kuishi, lakini Mungu hauangalii faida, hauangalii maisha yake, unachungulia nyuma yake, unaona watu ambao wamechoka, watu ambao wamelala chini, hawasogei, wanataka wanamtegemea yeye, lakini wanayemtegemea amenyang'anywa. Wewe Lucifer, kwa moto utaachia, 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 kwa jina la Yesu. Hebu kemea kwa jina la Yesu. Nenda tu. My Jesus. Muda wetu umeisha. Unaweza kuongeza sauti? Tuombe kwa dakika chache. Ongeza sauti yako. Kutaka ili kundi liachiliwe, ninakuwa nimetangaza vita. Lakini Ibilisi hana uhalali, kwa sababu huyu mtu alikaa kwenye maombi ya toba. Kwa hiyo Mungu ana sababu elfu za huyu mtu nyota yake kuachiliwa. Mungu ana sababu elfu za huyu mtu nyota yake kuachiliwa. Mungu ana sababu elfu za huyu mtu nyota yake kuachiliwa. Mungu ana sababu elfu za huyu mtu mikono yake kuachiliwa hivyo. Mungu ana sababu elfu za huyu mtu uchumi wake kuachiliwa. Yes, kemea tu. Wanaachiliwa. Wanaachiliwa. Ongeza sauti yako. Huwezi jua ndio amebeba ustawi wako wewe pia. Huwezi jua. Huwezi mfahamu Yusufu kwa macho. Huwezi mfahamu kwa macho. Wengine kwa macho wamedhoofishwa, wamedhoofika, lakini oh, ndio Yusufu, ndio Yusufu huyo, ndio Yusufu, ndio Yusufu, ndio Yusufu, ndio Yusufu. Kemea tu. Kemea tu. Usishangae, hichi ni kitu kigumu kuliko unavyowaza. Jesus. Bado nenda juu, ukifika nitakwambia, nitaomba. Bado. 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 Hii sio vita ya majini makata, sijui jini Maimuna, sijui jini Maaba. Hichi ni kitu kingine kikubwa kuliko unavyodhani. Wewe unafikirije ya Kwamba Mungu amekuleta kuwa mke ama kuwa mume, lakini wewe ndio mji wa makimbilio. Sikia tu, Mungu amekuweka kwenye hilo boma kama mji wa makimbilio. Usifikiri hiyo vita inakuwa nyepesi, kwa sababu dhoruba ya kufa, ya kuuawa kwa mji wa makimbilio sio ndogo. Ndio maana kuna watu hapa walipookoka ndipo vita ya kufa imesimama kwao. Yaani adui ameanza kupambana nao walipookoka na walipoamua kuomba. Mwachie. My Jesus, asante Roho Mtakatifu. Kuna miji 10 ambayo iko, ambayo inahitaji msaada wa haraka kuachiliwa. Miji 10. Miji 10, hebu kemea. Iko miji 10. Iko miji 10 ambayo leo haipitwi. Kemea. Miji 10. Ninaamuru mji wa kwanza uachiliwe. Naamuru mji wa kwanza uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naamuru mji wa pili. Yes. Yes, huo unaachiliwa. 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 Mji wa pili, mji wa pili, mji wa pili wa makimbilio wa familia kwa jina la Yesu, uliobeba ustawi wa kiuchumi na ustawi wa uhai wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa jina la Yesu. Achia mji wa tatu. Achia mji wa tatu, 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 achia mji wa tatu. Yes, amuru, kemea, nenda, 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 nenda. Achia. My God, angalia huo mji. Mji wenyewe ni mdogo. Mtu mwenyewe ni mdogo, lakini ndio mji wa makimbilio. Mji wa tatu ni mdogo. Ni mdogo hata kiumri. Kiumri ni mdogo, lakini ndio mji wa makimbilio. Toka achia mji wa makimbilio. Toka achia mji wa makimbilio. Toka achia mji wa makimbilio kwa jina la Yesu Kristo. Toka achia mji wa makimbilio. Toka achia mji wa makimbilio kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mji wa nne kwa jina la Yesu. Achia mji wa makimbilio. Jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Mji wa nne, achia mji wa nne, achia mji wa nne, achia mji wa nne, achia mji wa nne kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Achia mji wa tano. My God, kemea. Mji wa tano umebeba miji miwili ndani yake. Mji wa tano umebeba miji miwili ndani yake. Umebeba miji miwili ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Mji wa tano umebeba miji miwili ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu acha, kwa jina la Yesu acha, kwa jina la Yesu Kristo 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 acha, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti acha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Mji wa sita. My God, my God, hebu kemea, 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 kemea. My Jesus. Huu mji wa sita Una kitu cha tofauti. Una kitu cha tofauti. Una kitu cha tofauti. Umebeba vipawa na uchumi. Umebeba vipawa vya, yani ule utumishi wa Mungu kwenye familia na upenyo wa kiuchumi kwenye familia. Vyote vimebebwa na huyu mtu mmoja. Hebu chemea. Achia mji wa sita. Achia mji wa sita. Achia mji wa sita. Achia mji wa sita. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia mji wa sita. Achia mji wa sita. Achia mji wa sita. Achia mji wa sita. Achia mji wa sita uliobeba vipawa kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Uache kwa jina la Yesu. Uache kwa jina la Yesu. Uache kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chemea. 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 My Jesus. Mji wa nane uachiliwe. Uachiliwe. Mji umepewa kitu. Naona funguo. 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 Na hizi funguo ni mamlaka ambayo Mungu ameweka kwenye huu mji. Na ni mamlaka ya kuzuia mauti. My God. My God. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Hebu chemea. Hebu chemea. Chemea. Kwa jina la Yesu. Acha mji kwa jina la Yesu Kristo. Acha mji kwa jina la Yesu Kristo. Uliopewa funguo kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, ya kuzuia mauti ya giza kwenye familia kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu mji kwa jina la Yesu. Toka. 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 Katika jina la Yesu. My God. My Jesus. Miji miwili imeunganishwa pamoja. Miji miwili imeunganishwa pamoja. Mji wa 9 na wa 10 naona umezungushiwa duara. Namba 9 na namba 10 imezungushiwa duara. Imezungushiwa duara. Lakini my God, Jesus, Jesus, hii miji haipaswi kuishi. Miji hii miwili, 9 na 10, na ufalme ambao umeachiliwa kupigana nao, kushinda kwa wengine huo ufalme ni neema. Jesus, Jesus, Jesus. Wengine wanapiganaga na nyoka, sio huu mji. Una vita ya majoka makubwa kuliko unavyofikiri. Hebu chemea. Chemea. Una vita ya majoka. My Jesus. Hebu chemea. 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 Ongeza, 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 ongeza. Tunamalizia hapa. Ongeza, ongeza. Hii miji miwili imefungamanishwa pamoja. Imekuwa na vita vya aina moja. Kwa jina la Yesu wanawindwa kuuawa, hawapaswi kuishi.
Na wanakutana na vita ya majoka. Kemea tu. Kemea, bado. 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 Bado wana nguvu zisizo za kawaida. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Kemea, acha kushangaa, kemea. Yamkini hata kuna siku historia yako itaandikwa, ulikuwa mwokozi wa mji. Kemea. Mji uliokabidhiwa kumiliki vyombo vya dhahabu. Mji uliokabidhiwa kumiliki vyombo vya dhahabu. Rabashakaria Masiha. Kwa jina la Yesu, toka chia, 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 toka chia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu. My Jesus. Kwa jina la Yesu. My Jesus. Kuna mtu ambaye ni mji lakini macho. Ni mji lakini macho. Ambao kwenye ulimwengu wa roho miji hii mara nyingi sana hata manabii wa uongo huo wanaitafutaga miji hiyo. Ni miji lakini ni macho ya kiroho. Ili waweze kuona kupitia madhabahu za giza, wanaitafuta hiyo miji. Wanachukua hiyo macho. Hawana uwezo wa kuona, waone kwa niaba ya macho ya wengine. Hebu kemea tu, saidia watu. Ongeza kidogo. Ongeza. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mtu ambaye ni mji aliyepewa macho ya kuona, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ameshikwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Achia hayo macho kwa jina la Yesu. Achia hayo macho, achia mkono, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako mbele, nyosha mkono wako mbele. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nayaleta maisha yangu kwenye mikono yako. Ile fahari iliyoibwa kwenye mikono yako, yale maisha niliyoibiwa kwenye mikono yako. E Bwana Yesu, angalia mikono hii na kila ulichoweka kilichotekwa kwenye mikono hii kwa jina la Yesu. Tulia, tulia. Jesus, Jesus. Mungu, angalia mikono ya huyu mtu. Uliiweka kuwa mizito ikiwa imejaa vyakula vya mataifa, na umeiweka mikono hiyo kuwa mikono ya kimataifa, sio familia tu, sio ukoo, sio Tanzania. Umebebesha vitu kwa mataifa. Mungu uishie, Mungu uishie, Mungu uishie na kumiliki. Angalia huu mji wa kimataifa uachiliwe.
Uachiliwe. Hiyo mikono iachiliwe. Iachiliwe. Hiyo mikono iachiliwe kwa damu ya Kristo. Na nyunyiza damu ya Kristo kwenye hii mikono ya kimataifa iliyobebeshwa vitu kwa ajili ya mataifa mengine. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti iachiliwe. Freemason. Freemason. Achia mikono. Achia. Hii ni amri, lazima utii. Kwa jina la Yesu. Hii ni amri kwa jina la Yesu. Hii ni amri, toka achia. Toka achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie, natuma moto mpaka kwenye nyayo zake. Wewe huna nafasi ya kutawala maisha yake. Huyo aliwekwa kuwa juu yenu. Toka achia. My God. Hebu sema Freemason achia. Kwa jina la Yesu. Kwa sauti. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Mara ya sita. Mara ya saba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu chukua sadaka yako, omba ulinzi wa Kristo Yesu. Omba ulinzi. Chukua sadaka yako. Naomba omba ulinzi wa Kristo Yesu. Omba ulinzi mbele za Mungu aliye hai. Omba ulinzi mbele za Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Omba ulinzi mbele za Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Usiombe ulinzi kama wewe, omba ulinzi kama mji.